Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba kwani mara ya kwanza kumchukua mchezaji wa Yanga tulimchukua Bernard Morrison, haya yote yalitokea. Tulimchukua Luna Niyonzima, haya yote yalitokea. Tulimchukua Gadiel Michael, uliona utambulisho wa ajabu ajabu, au tulifanya vitu vya ajabu. Si ni watu wa mpira. Tulimchukua Asmani China, uliona haya yote yametokea. Tulimchukua Saidi Mwamba Kizota, uliona haya yote yametokea. Tulimchukua Godian Aswile, haya yote yalitokea. Lakini wao ndio walianza tena kwa kutumia mchezaji wetu kipenzi chetu, alikaa misimu 13 ndani ya Simba. Lakini wameenda wamemharibia maisha yake, wakamshawishi akafanya ujinga. Sasa hivi sasa come surround go surround. Kwa hiyo na wao zamu yao wamekasirika, mapovu yanawatoka, wasemaji wao, mainfluencer wao, kelele nyingi. Umeelewa? Ile sio picha ya engineer, ile ni picha ya bosi mmoja tu.
Kwa hiyo kiufupi mmelipa.
Si tumelipa kisasi. Halikiswaswa hako.
Alikisasa.
Hako.
Bwana, taarifa za Elia Mpanzu umezisikia huko?
Mpanzu ni mchezaji wa Simba. Ndio hiyo tunasema waache waongee. Si umeelewa eh? Aliimba hiyo ndugu yangu Chege, waache waoane, waache waongee. Kwa hiyo wao waache waendelee kuongea. Sawa eh? Sisi yetu anafanya nini, anakwenda. Mpanzu ameshaingia juzi na jana nilikuwa naongea na Try Again, amenihakikishia kwamba chuma kipo, chuma kishaingia na chuma kinaondoka leo usiku.
Again.
Tena kimeongezwa sasa miaka miwili mingine, kwa ujumla anakuwa na miaka 4. Kwa hiyo asubirie 4 ishe. Yaani kama vile Chama kipindi kile. Chama wanamsajili wao kipindi cha dirisha la usajili liwe kubwa liwe dogo, alafu ligi ikianza wanamleta kwa mkopo Simba. Kwa hiyo na Mpanzu ni hivyo hivyo. Na ndio maana tunawaambia sisi ndio maskauti bora sawa wachezaji East Africa. Na ndio maana kila cha Simba kinaonekana kilichokuwa nini bora. Na matapishi yetu kwao ni chakula. Siku zote mimi nawaambia wanabisha. Hakuna mchezaji anayeachwa Simba Yanga ambaye hajafanya nini? Hajamchukua. Tulimwacha Bareke wamemchukua, Chama wamemchukua. Kila mchezaji tunaomwacha, Okla Magic wamemchukua, Israel Mwendo wamemchukua, lakini kwa Mpanzu bado wangoje atumike tumike misimu 7 8. Kwanza Mpanzu hana mpango wa kuendelea kucheza mpira wa Afrika hapa. Akishatoka Simba hapa moja kwa moja ni Ulaya. Ile mali tunaipeleka Ulaya. Yule ni Messi wa Afrika. Hawezi kuja kuchezea timu ndogo. Yaani wewe, yani utoke form 6 uje darasa la 7. Wewe ushawahi kumuona mwanafunzi wa form 6 anamaliza form 6 anarudia darasa la 7?
Ambaye darasa la 7 ni kina nani hao?
Darasa la 7 si Yanga. Sisi tuko top 5 ya kafu. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Hivi mchezaji wake kweli atoke kwenye timu namba 5 barani Afrika aje kwenye timu namba 13 barani Afrika, madaraja hapo. Na ndio maana unaona hata jezi zao hawawezi kutengenezwa jezi na Diadora, hawawezi kutengenezwa jezi na Umbro, hawawezi kutengenezwa jezi na Adidas, hawawezi kutengenezwa jezi na Nike wala Puma. Sio, umeelewa? Hizi brandi 5 duniani huwa zinatengenezea timu 5 kuu barani Afrika. Yaani ukishaingia kwenye 5 bora ndio unaweza ukafanya nini? Ukamake contract na nini? Na hivi na hizi brandi kubwa za jezi. Sasa Simba tushafikia level hiyo. Yaani aache kuvaa jezi ya Diadora, aende akavae jezi yenye maandishi matatu N C S G S nini? Hicho kitu hakipo.
Maandishi matatu kama Ulaya Marekani.
Alafu mbaya zaidi sasa huyu mchezaji anamilikiwa na bosi mkubwa. Kama ulimshindwa kumchukua Sowah Singida, umeishia na milioni 200. Watu wameenda wametia mabilioni ya fedha. Sasa utamweza Mpanzu ndugu yangu? Down milioni 40 ya kumlipa mshahara unao? Kwa hiyo ukiona mtu kachukua mchezaji pale, maana yake ana uwezo wa kifedha, anajimudu na timu yake, lenki yake inasomeka. Ndio Mamelodi wanakupa mchezaji wao kwa sababu wanakuletea ili umtumie, alafu baadaye wakimhitaji watafanya nini? Watamchukua. Na wameona Simba ni sehemu salama na ni sehemu sahihi kwa mchezaji wao, atalipwa kwa usalama. Lakini sasa huku upande wa pili wao watakupa vipi mchezaji wakati wao wanajua kasi kule? Yule Musepe mwenyewe anajua kwamba kila siku wewe unadaiwa kesi, unawadhulumu wachezaji. Anakupaje mchezaji wake? Umeelewa?
Kuna watu wanadaiwa huko.
Wanadaiwa. Okra Magic anadai, wachezaji chungu mzima wanadai, lakini Simba ushawahi kusikia kuna mchezaji anadai? Hakuna hivyo vitu. Ndio maana tunaaminiwa, tunapewa nini? Tunapewa hivi vitu, tunapewa wachezaji.
Bwana, dirisha la usajili wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kufanya marekebisho madogo madogo ndani ya kikosi chao. Mnazungumza vipi na kuona ni namna gani haswa ambapo heshima ya wekundu hao wa Msimbazi Simba itakwenda kurejea kwa mwaka 2025 26?
Kwanza watambue hatujamaliza. Si umeelewa? Wao washamaliza, si bado. Si hatujamaliza. Kuna chuma kimoja cha Mamelodi bado kinacheza sasa hivi chani. Hatuwezi tukakitangaza, tukikitangaza sasa hivi tutawaharibia ndugu zetu South Africa, asicheze chani yule mchezaji. Si umeelewa? Kwa hiyo bado hichi hakijatangazwa bado.
Inasubiriwa hii chani isogee sogee ndo atakuja tutafanya nini? Tutatangaza. Bado kuna vyuma kama viwili vitatu hivi. Bado vinaendelea na chuma kimoja kikubwa, mchezaji wa East Africa, kijana mdogo, umeelewa eh? Anatoka sehemu ambayo kuna marashi ya karafuu yananukia. Mna sehemu iliyozungukwa na bahari. Mchezaji mwenye upole wa ajabu, mwenye uwezo mkubwa na man of the match. Wewe una mchezaji man of the match? Si tuna man of the match wa kombe la nini? La shirikisho. Alafu kuna man of the match wa mechi ya kwanza ya Chani. Simba hiyo.
Fungua kodi hapo. Fungua kodi.
Kwani wewe hujamuona mchezaji man of the match wa mechi ya Chani juzi?
Faisal. Faisal.
Mimi sijui.
Mmelipa hela
Lakini ndo mchezaji tayari tushamaliza. Sisi tushamaliza kila kitu.
kwa busara,
Tushamaliza kila kitu.
Au na huyo mmeomba.
kwa makubaliano.
Kwa makubaliano maalum.
Maana Ally Kamwe anasema nyie ni omba omba FC.
Unajua yule roho inamuuma. Roho inamuuma vibaya sana. Yaani hakuna mchezaji ambao alowaumiza roho Yanga kama Sowah. Sowah amewaumiza kwa sababu matarajio yao yote. Hivyo wewe sasa hivi uwekewe statistics za Sowah, uwekewe statistics za Boyel. Wapi na wapi? Au yule Ecua uwekewe statistics zake na nani? Na General Sowah. Mbingu na ardhi, mechi 13 goli 13. Si umeelewa? Kila mechi manake anaingia kambani. Yaani mchezaji dirisha dogo anamkaribia mfungaji bora. Yaani kaja dirisha dogo lakini anamkaribia mfungaji bora. Sio mchezaji wa mchezo mchezo.
Kwa hiyo leo hii wewe unataka kusema ukipewa Clement Mzize na Sowah unaondoka na
Naondoka na Sowah. Clement Mzize bado mdogo, kuna kitu anatakiwa ajifunze kwa Sowah. Sowah sio mchezaji wa mchezo mchezo, yule ni Drogba. Yaani Sowah ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya wawili na akafanya kitu. Si umeelewa? Yaani ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya wawili na akafanya kitu.
Sowah.
Kwanza ni mrefu, ana nguvu, yani kila kitu footwork yake iko vizuri, running with ni Sowah ni typical number 9. Yaani ile ni namba 9 ndio zinazotafutwa sasa hivi duniani. Ni chache.
Unazungumzia uasilia wa namba 9.
Uasilia wa namba 9 yani.
Dube je?
Dube bado, Dube naye ni wale wale. Dube ni kama ukimwangalia sana kama ni second striker. Yaani Dube akicheza namba 10 ndo anakuwa mzuri zaidi kuliko ukimsimamisha pale kwenye nini? Kwenye box. Si umeelewa? Yaani Dube kwa mfano kama tungekuwa na sisi unalisimamisha ile Sowah afu Dube anakaa nyuma ya Sowah. Dube ni mzuri sana hata akiwa Azam. Alikuwa anacheza namba 9 Azam. Ni shida za Yanga tu na uelevu wao. Lakini Dube alikuwa anacheza juu, alikuwa anacheza nyuma ya nani? Nyuma ya Idris Mbombo. Mbombo namba 9, Dube anacheza namba 10. Anafunga magoli mengi na anatoa assist nyingi. Si umeelewa?
Umemuona Dombi anayekuwa?
Nani?
Dombi anayekuwa namba 8, namba 10 yao
Mlisi wa Aziz Ki
mrithi wa Aziz Ki.
Mlisi wa Aziz Ki. Shughuli ipo yani kumpata mlisi wa Aziz
Anajua mali.
ana mishuti huyu
Ki ni ngumu. Umeelewa eh? Kumpata mlisi wa Aziz Ki ni ngumu. Aziz Ki ni mchezaji wa aina tofauti. Si umeelewa? Dombi angekuwa mchezaji wala asingekuja kutia maguu. Si umeelewa? Mimi ndo nakwambia hivi. Ndo nakwambia hivi.
Unasema
Tutakuja kukimbiana msimu huu. Yaani Yanga walitakiwa wasihangaike na kule mbele. Yanga walikuwa wanatakiwa wahangaike hapa mbadala wa Aucho kwanza nani? Si umeelewa?
si huyo mwamba amekuja Musa Balakanti.
Musa Bala Conte, sio Kante, Conte.
Musa Balakonte.
Kante unamtaja mchezaji wa timu namba 5 barani Afrika, usiwape chati. Yule anaitwa Musa Bala Conte.
na timu namba 2 ligi kuu.
Umeelewa eh? Hawezi kuziba pengo la nani? Pengo la Khalid Aucho hata mara moja. Na ukitaka kuangalia, angalia statistics zake. Manake mimi nimetoa statistics za ufungaji wakakataa. Wakasema oh, namba 6 sio mfungaji. Namba 9 sio, namba 6 sio mfungaji. Yule nani kama Mohamed Kamara wa Berkane ana goli ngapi? Mpaka Kagoma ana assist. Kagoma alitoa assist kati ya ndio timu iliyoruhusu magoli mengi, magoli 17 imeruhusu katika mashindano ya shirikisho. Mpaka kule klabu bingwa ukienda hakuna timu iliyoruhusu magoli mengi zaidi ya SS Faction. Hapo alikutana na Simba, tukawapiga nje ndani. Si umeelewa? Sasa huyu kiungo mzuiaji anazuia nini? Mawe au upepo?
Ila Young Africans wanamuona ni kiungo mzuri akija kusaidiana na watu.
Kwa level yao ni kiungo mzuri kwa sababu hata target yao ukiangalia ni makundi. Sisi target yetu ni nusu finali kuelekea nini? Kuelekea finali mashindano ya klabu bingwa na kulitafuta nini? Kombe la Afrika. Kwa hiyo target zinatofautiana. Kwa hiyo aina ya wachezaji wanaosajili watamsaidia katika kuwafikisha nini? Kuwafikisha makundi. Na msimu huu wakifanya masiala hata makundi wanaweza wasikanyage.
Simu
Wanaweza wasikanyage makundi.
Yanga hii.
Yaani akipewa timu zinazoeleweka, zinazocheza home and away, Yanga anaweza stoboe.
Yanga hii hapa
Kwani Simba huwa anapewaga timu ambazo hazieleweki?
Simba anapewa timu zinazoeleweka.
Kwa nini Yanga sasa apewi timu ambazo hazieleweki?
Yanga mara nyingi anaendaga Sudani. Sudani, Djibouti ndio sehemu zake.
anajipangia.
Zile timu ambazo hazina kwao. Yaani mechi zote zinachezekea hapa Dar es Salaam. Lakini msimu huu kama atapewa timu ambazo zina home and away, yani kwamba njoo kwetu tuje nyumbani kwako, Yanga mwaka huu anaweza astoboe.
Yanga hii hapo kome.
Lakini zinapangiwa vile vile na CAF.
Na?
Si wao wanapangiwa na CAF.
Kwa hiyo wao ndo wanabahati. Inawezekana ikawa bahati yao msimu wa kwanza ule wanaingia makundi, walipelekwa wapi? Walipelekwa Sudani. Si ndio? Mechi zote mbili wameenda Sudani. Sio? Msimu uliofuata walipelekwa Djibouti, wakapelekwa wapi? Wakapelekwa na Ethiopia. Sasa msimu huu mimi naomba CAF wamfanyie kama Simba vile. Unatoka kwa kina Chikwende Zimbabwe, au unatoka Nigeria unaelekea Zimbabwe.
Wampe mtelezo.
Umeelewa? Au unatoka Eswatini ule msimu wa 18 19. Tunatoka Eswatini tunaelekea wapi? Zambia kwa Nkana Red Devils. Si umeelewa?
Kwa hiyo unaamini Yanga akienda huko atoboi?
Atoboi. Yaani atoboi na drone kesho kutwa, afu wao wanaanzia preliminary stage. Simba si tunasubiria wadogo zetu waanze kucheza, si wakubwa.
Mnaona mnafika nchi ya ahadi msimu.
Sisi msimu hadi lazima kwa kikosi nilichokuwa nacho. Yaani Kapombe huku Diao. Si umeelewa? Katikati pale una Abdulrazak Hamza juu yake, unamchezesha mtu mmoja anaitwa Rushin Dirok au Rock. Umeelewa? Juu Kagoma. Umeiona Kagoma kwanza timu ya taifa ile? Hujamwangalia Kagoma alichokifanya?
Kwa nini?
Watu wa Yanga wenyewe wanatoka uwanjani wanaojiwa wanakuambia kweli ndio maana tulikuwa tunamhitaji Kagoma. Au kuonyesha hiyo clip muione.
Kuna watu wanalia kumbe.
Watu wa Yanga wanakuambia kweli Kagoma mtu.
Wengine wanamlilia Shabalala.
Umeelewa? Kamata pale katikati sawa sawa, midfield zote za nani zilikuwa zinamkimbia Kagoma. Gonga kisawa sawa. Ile ndo namba 6 sasa ya timu ya taifa.
Shabalala umemwona?
Alafu juu yake baada ya Kagoma juu yake unamjua na Balaa Kante, Kante mwenyewe sasa. Hakuna jina linaloishia na Kante afu lisijue mpira. Kina Kolo Kante, kina Ledula Kante, au kina Kante au ni Balaa. Alafu upande wa kulia huko
Sasa kama kina Kante balaa sasa, wewe si umeona pale Simba wenyewe wamemshusha Kante, Yanga pia wamemshusha Conte.
yule Conte. Unajua tofauti ya Kante na Conte?
Zigwe Kante
Kante ni kitu kilichoimarika. Yaani kitu kinachojielewa, kitu madhubuti, ndio maana neno Kante Afrika Magharibi, Senegali. Lakini Conte, neno Conte, Conte kiafrika Magharibi kule. Nchi nyingi za Afrika Magharibi lugha zao zinaingiliana ingiliana.
mtu wa maana.
Conte ni kitu ambacho dhaifu.
Ndiyo.
Hivi kuna mchezaji mwingine unayemjua ana jina la Conte Ulaya? Nani? Kante mimi naye Kolo Kante, yule Conte nitajie mwingine nani, mchezaji gani? Wewe vipi babu? Conte anakuwa madhaifu dhaifu, magoigoi.
Ila Shabalala ulimuona national team.
Shabalala nimemuona kipenzi chetu.
Mgoli wake
Goli zuri, amefunga goli zuri na limeongeza thamani. Umeelewa? Na sasa hivi tayari vikao vinaendelea.
nasikia mnamlilia tena.
Umeelewa? Shabalala anarudi nyumbani. Shabalala hawezi kwenda Yanga. Yule ndo kapteni, yule ndo kapteni wa timu ya Simba.
Shabalala
Shabalala hawezi kwenda Yanga.
Thamani imepanda vibaya.
na akienda hiyo tukufanyaje jibi?
Shabalala hawezi kwenda Yanga. Nipe kama wiki moja hivi mbele. Nitakwambia ngoja vyanzo vyangu vikae vizuri, lakini ninachojua viongozi sasa hivi wako kwenye vikao, mwana anarudi nyumbani.
Sasa kama mlishindwa kumlipa kipindi kile, sasa hivi mtaweza?
Inasemekana tayari
Nani ashindwa kumlipa? Sisi tutaka tumwache akatafute changamoto nyingine tu.
Thamani imepanda majibi.
Samani nini?
Thamani yake imepanda.
Sasa wewe asajiliwe mtu bilioni 2 ashindwe kulipwa Shabalala milioni 200 300.
Bibi.
bilioni 2 nani huyo?
Si General Soa 2.6.
Makubaliano maalum yale. Makubaliano maalum yale.
Kwani walikuwa wanasema anauzwa shilingi ngapi Soa?
Waseme.
Kusema na makubaliano ni vitu viwili tofauti.
Chochote hata biashara yote lazima mfanye makubaliano.
GB 64 Mohamed Bajaber.
Watu wanaenda Egypt, watu wanaenda kulala, watu wanaenda kuvaa vifaa vya Diadora, vifaa vya Jairut. Hata wewe club namba, yani umetoka kwenye klabu namba 204 unakwenda kwenye klabu namba 5 barani Afrika. Hii bahati ya wapi? Kwa sababu ile dogo historical background yake amecheza timu hizi timu mbili tu, Simba ndo ya tatu.
Mbili.
Umri wake ni miaka 21.
Si umeelewa? Amezaliwa 2003 tarehe 15 mwezi wa 8. Si umeelewa? Ndani ya Nairobi City. Timu yake ya kwanza anaichezea ni Nairobi City Stars. Amecheza misimu hiyo, dirisha dogo amechukuliwa ameenda polisi. Mechi 3 goli 3. Alafu leo unapata bahati moja kwa moja unakwenda Simba Sports Club, sehemu ambayo wachezaji wengi wanaitafuta hiyo bahati hawaipati. Wewe umepata bahati hivi utakaa timu ya taifa wewe.
Umemfuatilia lakini
Si umemwona Kibu Denis Marekani moja kwa moja Misri. Ile Simba kule kuna raha.
jibi.
Watu wanazurura sasa hivi hawana viwanja vya mazoezi, wanafanya mazoezi mara KMC, mara leo unasikia si wako Kinesi, mara si wapi. Avic Town kule kuna madeni. Si umeelewa? Kuna madeni kule. Kule hawaendi, hawaruhusiwi. Sasa hapo wanafanya mazoezi KMC.
Mwisho wa ligi bingwa wao. Mwisho wa ligi
Ubingwa wa Tanzania hapa ni mambo yako tu, mipango yako ikikaa vizuri, ukiiseti vizuri, ubingwa unachukua.
na vipigo
Twende mbele huko.
Nashindwa wapi nyie bwana?
Umeelewa? Twende wapi? Twende mbele.
Na vipigo bado mnadindwa tu.
We vipigo msimu wa mwisho. Msimu ule wa mwisho, msimu wa mwaka jana ni wa mwisho.
Ukifungwa unahama.
Msimu ule mlisema ni wa mwisho wa GB.
Mkifungwa mnahama.
Wewe, hey.
Ukifungwa unahama.
Simba wana hatari, yani msimu timu ile, yani nasoa pale mbele.
Ukifungwa
Jinchazi au chini yake. Kushoto Mpanzu, kulia huku Kibu Denis au Mohamed Bajaber. Wewe niache kidogo.
unahama.
Msimu ule GB mlisema hivyo hivyo.
Nifungwa niama nini? Niame nendo wapi? Mimi na Simba, Simba daima. Kwani kufungwa nini? Real Madrid kashafungwa mechi ngapi sasa na Barcelona?
Ila si ulisema unapigwa viboko wewe?
GB msimu uliopita mlisema hivyo hivyo.
Unapigwa viboko.
Msimu uliopita mlisema hivyo hivyo.
Si ulisema upigwe viboko ukifungwa na Yanga?
Ile ilikuwa nani? Ile ilikuwa tangazo. Sio na Yanga, tangazo.
Kwa sasa hivi ukifungwa fresh unavumilia.
Ndio mpira ulivyo.
Ingawa jamii kichukuta.
Utakubali mara sita mfululizo?
Ndio mpira ulivyo. Barcelona kashamfunga Real Madrid mara 5. Hawa Yanga sisi tulishawafunga mara 8 kuanzia mwaka 2000, mara 8.
Mfululizo.
Mfululizo.
Mara 8 mfululizo.
Mfululizo.
Ala, sasa nakwambia mara
Ndi.
Watupanga jibi
8.
Mfululizo.
Mara 8 mfululizo. Wewe nenda kapekue huko kwenye vyanzo vyao, labda wafiche.
Yanga hii.
Yanga nakwambia mara 8 kashafungwa na Simba.
ya Moringa.
Mpaka ile. Si umeelewa? Huyu Sowah huyu kama ndo angekuwa amemchukua Yanga saa hizi mitandao yote ingekuwa imechafuka. Wachambuzi wote wangekuwa Sowah Sowah.
Washaanza kumloga huko.
Umeelewa? Sio wanalogeka wewe. Wameshindwa kumloga Bernard Morrison, ni Mgana analogeka. Wewe unafahamu masiala na Mgana?
Bwana, kilichowafelisha mwaka jana ni kitu gani hasa mkashindwa kuchukua ubingwa? Nikianzia huko.
Ni mipango tu. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri, mechi ya mwisho ndio ilokuja kuharibu. Kwa sababu mechi ya mwisho inaonekana kama kulikuwa na maagizo fulani. Mechi yenyewe mara watake kuja, mara hawataki. Tarehe zikipangwa wao wanagoma, wanafanya nini, wanafanya vurugu, mara wazuie Simba kufanya mazoezi. Yaani si waliwatoa Simba mchezoni, lakini msimu huu tulikuwa mabingwa ni sisi.
Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba kwa msimu unaofuata hakuna timu ya kuwatoa mchezoni.
Hakuna timu itakayotusumbua msimu unaokuja. Huu ni ubaya ubwela namba 2. Yaani msimu hakuna masiara.
Huu ni ubaya.
Ubwela namba 2.
Bwana, nikiondoka huko GB, umemwona msemaji wa klabu ya soka Young Africans ameoa.
Nimeona ameoa, nampa pongezi mtoto wa Kiislamu mwenzio anapooa. Unajua Mwenyezi Mungu katika mambo matatu anakwambia afanyiwe haraka: ndoa, umeelewa, kifo na swala la kusilimu dini, kuretaji. Hivi vitu vitatu. Sasa ukiona Mungu amevitaja, basi hivyo vitu mtu akikifanya unatakiwa umtakie heri na umtakie dua njema. Kwa hiyo mimi nimempongeza Bwana Ally Kamwe kuoa. Manake sababu mpaka anafika umri ule sio kama alikuwa afanyi, na maana alikuwa anafanya hayo mambo lakini kwa vificho vificho, umeelewa eh?
Wewe Ngwale aoe.
Sasa kwani shida zake alikuwa anazimalizia wapi? Kwa hiyo sasa hivi ameamua kuhalalisha, tunamsifia. Ni jambo zuri.
Kijana wako aoe.
Kamuiga kakake. Kamuiga kakake.
Kijana wako aoe sasa naye.
Asi alianza kuoa Ahmed Ally. Kaanza kuoa Ahmed Ally ndo akaja kuoa. Ahmed Ally sio mke wa kwanza, yule wa pili.
Mwambie na Ngwale aoe.
Yeye ndo mke wa kwanza. Ndio maana tunataka hapa hata na nyie nao muoe vijana.
Ngwale.
Swaiba wangu Bwana Ngwale naye aoe. Sanga naye uoe. Watu muoe bwana. Kina lobi lobi nyie. Sio mnaishiishi tu kimtindo mtindo.
Bwana, nikiachana na hivyo, kuna miongoni mwa kauli alizungumza na kusema
Sababisha kumkosesha furaha Ally Kamwe. Hadi Fungate ujue aliailisha. Ule utambulisho wa Sowah. Ally Kamwe kavunja mpaka Fungate. Kavunja Fungate.
Kaona sio kweli.
Kwa sababu ya ndoa hiyo.
Hiyo ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo sio akaachisha vingi.
Sowah akaharibu vitu vyake, kaharibu yaani Sowah utambulisho Simba bwana wajanja sana. Walipoona Ally Kamwe anaingia kwenye ndoa tu wakamtambulisha Sowah.
Bwana Ally Kamwe siku ile ile kasahau kama yeye bwana harusi, kaitisha press. Kaitisha press tena, press yenyewe waandishi wa habari hakuna. Kafanya kuchukua masimu yale ndo akaanza kuongea. So bwana akamharibia ndoa Ally Kamwe.
Kwa Simba wamefanya ubaya ubwela namba 2.
Ule ubaya ubwela namba 2. Ubaya ubwela namba 2.
Tutarajie kitu gani haswa msimu ujao mkiwa kama mashabiki? Na pengine labda mkikosa ubingwa kwa msimu ujao, mtahisi ya kwamba mna gundu ambalo linaloendelea ndani ya Msimbazi, au mtakuwa mnadhani ni kitu gani ambacho kinachoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Kwa uwezo ukawa na forward kama Sowah ambaye anaweza akakupa goli 15 plus. Si umeelewa? Uwezo ukawa na mchezaji kama Elia Mpanzu ambaye atakupa 10 plus. Uwezo ukawa na mchezaji kama Jinchazi au mfungaji bora MVP akupe 15 plus alafu ukose ubingwa. Tukiukosa ubingwa mwaka tutajua kweli tuna gundu. Lakini tukiukosa ubingwa tutaona kweli tuna gundu, lakini kwa msimu unaokuja kwa aina ya timu tuliokuwa nayo ubingwa ni mapema sana.
Kikosa Injinia jana amewaita na amewaambia hiyo.
Nani?
Injinia Hersi amewaita na amewaambia hiyo.
Kawaambia kina nani?
Miongoni mwa wachezaji wapya ndani ya Yanga anataka ubingwa msimu ujao.
Kwa uwezo ukaupata ubingwa wachezaji wenyewe wapya wale, wachezaji wengi wapya. Yanga tatizo lake ni namba 6. Wewe utakuja kuniambia huu mlija wakati ndio wenye tatizo Yanga. Kumpata mbadala wa Khalid Aucho ni ngumu sana. Yaani afadhali huyu mtoto Conte angekuja hapo chini yake. Yaani angekuwa anakaa nyuma ya Aucho. Yaani Aucho anacheza akichoka ndo anafanya nini? Yule dogo anaingia sababu. Lakini kwa kusema kwamba yule anaweza kuziba pengo la Aucho, Aucho ndo alikuwa anaamua Yanga icheze vipi. Watu kuja kuniambia, mimi nawaambia kabisa. Yaani Aucho ndio pengo la Yanga na kumpata mbadala wa Aucho ni ngumu.
Shukrani sana GB.
Asante sana.